Hivi ni nani aijuaye kesho yake? Au ni nani aijuaye kesho ya mwenzake? Ikiwa kama tungezitambua kesho zetu, basi labda tungejikatia tamaa ama tungevumilia kuufikia ushindi wetu. Hadithi za watu wengi mashuhuri duniani zinaonyesha waliishi kwa kuamini kesho yao itakuwa bora, japo hawakujua ni lini au ni wapi watapata nafasi ya kuwa bora. Katika dunia ya sasa, tunapaswa kuamini kila kitu kinawezekana chini ya uso wa dunia. Unapataje ujasiri wa kumwambia mwenzako kuwa si chochote na hatofika popote, ikiwa wewe sio mwenye hatima ya maisha yake? Unapataje ujasiri wa kumkatisha mtu tamaa? Unapata wapi ujasiri wa kumdharau mtu usiyemjua au hata yule unayemjua? Je, wewe ni nani? Wewe ni Mungu au una mamlaka gani katika hii dunia? Unapata wapi ujasiri wa kusema huwezi, angali Mungu kakupa uzima na afya njema? Unapata wapi nguvu ya kukata tamaa angali bado unapumua? Unapata wapi nguvu ya kurudi nyuma angali hujui ulipotoka ni mbali kuliko unapokwenda? Nani angejua kiungo mshambuliaji aliyezitumikia Juventus, Manchester United na timu nyingine, Paul Pogba, kama angekuja kuwa mchezaji mkubwa duniani kote? Kijana kutoka katika familia duni ya Kiafrika ambayo haikuwa na matumaini hata ya kupata mlo mmoja kwa siku, leo hii ni mchezaji mkubwa sana aliyefanikiwa kutengeneza hela nyingi za kula na za kusaza. Wakati Paul Pogba analala njaa, hakuna aliyetegemea kuwa ipo siku atakuwa na hela yenye kuweza kulisha mji mzima. Je, ni nani aliyejua kijana wa Kireno kutoka familia ya kimaskini ya baba Chapombe kama angekuja kuwa mchezaji namba 1 duniani? Hapana, mzungumzia Cristiano Ronaldo. Kama Ronaldo angeulizwa kuwa anatarajia kuwa mchezaji mkubwa duniani, na imani angesema haiwezekani. Lakini leo hii kila mtu anamuimba CR7. Amekuwa chachu ya mafanikio ya vijana wengi kutoka mtaani na kufanya makubwa ulimwenguni. Ronaldo amekuwa role model kwa wachezaji wengi wakubwa. Ameionyesha dunia ya kuwa hakuna linaloshindikana chini ya jua. Ikiwa kuna nia basi kuna njia. Kwa utangulizi huo sasa naomba twende pamoja kuifahamu stori hii ya kijana mdogo ambaye sasa ni socialite mkubwa sana ama mtu maarufu aliyejizorea umaarufu kupitia mitandao ya kijamii na sasa anatengeneza pesa ndefu sana. Si mwingine ni Darren Jason Watkins anayejulikana mitandaoni kama IShowSpeed au kwa urahisi Speed. Speed ni mwana YouTube na ni rapa wa Kimarekani anayejulikana sana kwa utiririshaji wake wa maudhui ya YouTube moja kwa moja, yani YouTube live stream, ambapo kimsingi hucheza michezo mbalimbali na kujirekodi video. Speed amezaliwa Januari 21, 2005, hivi sasa ana umri wa miaka 19 tu. Alijiunga na YouTube mwaka 2016 akiweka video akicheza game mbalimbali za michezo kama vile NBA 2K na Fortnite, ambapo alikuwa na wastani wa watazamaji 2 hadi 5. Hadi Disemba 2017 video zake zilianza kupata watazamaji wengi kuliko awali. Hatimaye idadi ya subscribers wa YouTube channel yake iliongezeka katika muda wa miezi michache tu na kufikia watu 100,000 mnamo Aprili 2021 hadi Juni 2021. Idadi iliongezeka hadi kufikia milioni 1. Mnamo Julai 2022 idadi ilipanda hadi milioni 10 na hadi Agosti 2023 alikuwa ameshajizolea subscribers milioni 20. Bwana mdogo alipata umaarufu zaidi mnamo mwaka 2021 baada ya mashabiki wake kuanza kutumia klipu zake kwenye mitandao kama vile mitandao ya TikTok, zikionyesha tabia yake ya jeuri alizokuwa akizionyesha kwenye live stream yake. Utani wake juu ya wachezaji na michezo yake ilipata umaarufu hadi kutengenezewa memes maarufu. Umaarufu wa video zake ukasababisha kupigwa marufuku kutoka kwenye jukwaa la utirishaji la Twitch na mchezo wa video wa Valorant, mchezo ambao Umechangia kwa kiasi kikubwa kukua kwake kwa umaarufu. Video za Speed kwenye Talking Ben the Dog zilipewa sifa ya kuleta programu ya simu na kumpa umaarufu mpya na kuwa mchezo unaochezwa zaidi kwa duka la programu katika kipindi cha muongo mmoja baada ya kutolewa kwake kwa mara ya kwanza. Mnamo Aprili 2022, klipu ya zamani ya Speed inayochezwa Valorant kwenye live stream yake ilivuja. Katika klipu hiyo anamwambia mchezaji wa kike, "Ondoka kwenye mchezo na umwoshee mumeo vyombo vyake." Kauli iliyozua taharuki kwa wafuatiliaji wa mchezo huo. Hii ilisababisha mmoja wa watayarishaji wa mchezo huo, Sara Dafasha, kumpiga marufuku kabisa kuto kushiriki mchezo huo. Mkuu wa uandaaji wa maudhui wa YouTube wa kimataifa wa michezo ya kubahatisha, Presta Chen, alijibu klipu hiyo akisema Speed alifanya hivyo baada ya kuchukizwa na ubaguzi wa rangi kutoka kwa wachezaji wengine siku hiyo. Mwaka 2023 mwezi wa pili, Speed alianza kutengeneza klipu fupifupi maarufu kama shorts video na kuposti YouTube pamoja na mitandao mingine kama Instagram na TikTok. Klipu ambazo zilipata wafuasi wengi sana ndani ya muda mfupi, hasa wakifurahishwa na tabia yake ya kujifananisha na Cristiano Ronaldo. Katika nyakati tofauti tofauti alijaribu kutaka kukutana na Cristiano Ronaldo lakini hakufanikiwa hadi ilipofika Juni 2023. Baada ya majaribio mengi, Speed alikutana na Cristiano Ronaldo baada ya ushindi wa goli 3-0 wa Ureno dhidi ya Bosnia. Speed alikutana na Ronaldo katika maeneo ya maegesho ya magari nje ya uwanja wa Estadio do Sport, jambo lililozidi kumuongezea umaarufu zaidi. Hadi sasa Speed ni miongoni mwa watengenezaji maudhui mtandaoni wanaoingiza mkwanja mrefu zaidi, pesa ambazo zimekuwa zikimfanikisha kufanya tour kwenye mataifa tofauti tofauti, kukutana na mashabiki zake. Februari 2023, Speed alitoa zawadi ya dola za Kimarekani 50,000 kwa waathiriwa wa matetemeko ya ardhi Uturuki. Disemba 2023, Watkins walipigana na KSI katika pambano la ndondi la hisani baada ya mashindano ya mwaka mzima ya Banta. Walichangisha zaidi ya euro 50,000 kwa Anton Walker Foundation. Thamani ya jumla ya utajiri wa IShowSpeed kwa sasa inakadiriwa kuwa dola milioni 10 za Kimarekani, ambayo ni sawa na bilioni 26 za Kitanzania, na kama ilivyoripotiwa na vyanzo vingi. Ni kipi umejifunza kupitia stori hii ya IShowSpeed na ni nini maoni yako? Tuandikie hapo kwenye comment, kisha subscribe YouTube channel yetu ya Dino Television, uwe miongoni mwa supporters wetu, kisha tufollow katika mitandao yote ya kijamii. Hapa ni Super 12 ya Dino Television.